Tanzania imebarikiwa kuwa na wachezaji wengi mahiri na kila mgeni aliyewahi kufika hapa nchini, kauli yake ilikuwa ni kwamba kwa hakika Tanzania ina wachezaji bora na mahiri katika soka. Lakini kwa wakati huu wageni ndio wametawala soka la Bongo, hasa katika vilabu vikubwa na vikongwe, tofauti na vilabu vidogo ambavyo ndivyo wazawa wengi wanavitumikia. Soka la zamani kulikuwa na malejendari, wachezaji wenye viwango vya kimataifa na wote walikuwa wazawa waliotumikia vizuri soka la Tanzania, lakini baadhi yao kwa sasa hatunao tena, ila alama zao katika soka hasa timu ya taifa bado zitaendelea kuwepo na kuishi katika fahamu za wanasoka wengi. Klabu ya Simba itaendelea kubaki kuwa timu ambayo ilifanikiwa kuwa na magolikipa wenye viwango vya kimataifa na wote walikuwa imara katika nafasi zao na wote walikuwa ni wazawa waliofanya maajabu katika ardhi yetu ya Tanzania na kwa hakika walikuwa mafundi haswa. Mtazamaji, kama ndo kwanza unatembelea Banyaleo TV, tafadhali ni kuombe usiache kusubscribe ili kuweza kupata maendelezo ya video mbalimbali zinazohusu maisha ya wanasoka ambao wamefanikiwa kulitumikia soka la Bongo na wengine kutoka nje kwa ujumla wake. Soka la Bongo limefanikiwa kupata magolikipa wengi wazuri wenye sifa kemkem katika soka la sasa, lakini kwa leo nakuletea historia ya golikipa maridadi ambaye alitamba sana na timu ya taifa pamoja na mnyama wa nyika Simba Sports Club. Omar Mahadhi Mwinyimtwana alijulikana sana kwa jina la Bin Jabiri, mmoja ya wachezaji mahiri wa soka ambao Tanzania kwa hakika tunajivunia vilivyo. Japo hayupo, lakini ubora wake kamwe hauwezi kusahaulika. Alikuwa ni golikipa ambaye alicheza katika kombaini ya Afrika. Omar Mahadhi alikuwa ni mlinda mlango wa kutumainiwa na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars katika miaka 1970 katikati mpaka miaka 1980 mwanzoni. Licha yeye kuwa na umbo la kawaida, lakini alikuwa hodari mno pindi alipokuwa akisimama golini. Kutokana na umahiri wake alikuwa hafungwi kirahisi kirahisi. Mahadhi alichaguliwa kuitumikia Taifa Stars akitokea klabu ya African Sport wana Kimanumano ya jijini Tanga mwaka 1974 ambayo aliitumikia kwa kiwango kizuri hadi pale mnyama alipomuona na kuamua kumchukua na kuwa mlinda mlango wa klabu ya Simba, ambaye alitamba sana alipokuwa na klabu ya Simba na ndipo alipokuwa golikipa wa kusifika zaidi katika soka la Tanzania na kuchukua nafasi ya kwanza kwa magolikipa bora kuwahi kutokea katika soka la Bongo na wengine wote ambao ni bora waliokuwa katika klabu ya Simba. Kwa muda wote ambao ametumikia klabu ya Simba, aliweka rekodi ya kukaa golini katika mechi nyingi ambazo walishinda dhidi ya wapinzani wao, hasa klabu ya watani wa jadi Da Young Africans ambayo waliifunga magoli 6 kwa karai mwaka 1977 na Omar ndiye aliyesimama langoni, alihakikisha kamba zake hazichezi hadi dakika 90 zilipomalizika, lango lake lilikuwa salama salimini. Alitumikia Taifa Stars kuanzia mwaka 1974 mpaka mwaka 1981 na alilinda vyema lango la timu ya taifa na katika klabu ya Simba ambayo ilimfanya yeye kuwa golikipa bora wa kwanza nchini Tanzania. Alitumikia miaka takriban 8 kuanzia msimu wa mwaka 1974 hadi mwaka 1981 ambapo aliamua kuachia ngazi na kuachia vijana kuonyesha ubora wao. Aliamua kustaafu kucheza, lakini hakustaafu soka kwa sababu aliendelea kujihusisha na mpira kwa kugeukia ukocha na kuifundisha vilabu mbalimbali ikiwemo klabu yake ya Simba pamoja na klabu ya Waziri Mkuu ambayo ilikuwa na makao yake kule Dodoma. Omar Mahadhi bin Jabiri alifariki dunia miaka 80 mwishoni, lakini aliacha hazina na heshima kubwa kwa kupata watoto waliofuata nyayo za baba yao. Wapo waliofanikiwa kuitumikia Coastal Union, Azam, Simba pamoja na klabu ya Young Africans. Omar Mahadhi amepumzika kwenye nyumba yake ya milele, lakini bado yupo nyoyoni mwa wanasoka na ataendelea kubaki kwa fahari ya Tanzania na kiigizo chema katika kizazi cha sasa cha mpira wa miguu. Endelea kupumzika kwa amani fundi. Kwa hakika Tanzania itaendelea kukuenzi milele na kukuombea uendelee kupumzika mahala pema peponi. Amina.